حي على الفلاح.
Kwa siku za hivi karibuni, mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Pwani vimekumbwa na tatizo kubwa la maji, hali ambayo imepelekea mpaka baadhi ya maeneo kuwa na mgao wa maji. Na hivi karibuni waziri anayehusika na swala zima la maji, Mheshimiwa Aweso, alizungumzia changamoto ambayo inaikabili Dar es Salaam pamoja na Pwani, lakini pia mamlaka ambayo inahusiana na masuala mazima ya maji walitoa taarifa siku za hivi karibuni, kuanzia tarehe 29 kutakuwa na mgao wa maji, na wakaeleza kabisa kuwa Dar es Salaam ina tatizo la ukosefu wa maji. Sasa ninaye rais wa taasisi ya Al-Wadud ambao wao ni wadau wakubwa wa maendeleo katika nchi ya Tanzania, lakini pia na baadhi ya nchi zingine. Tumeona wanachimba visima katika nchi mbalimbali na Tanzania ikiwemo. Kwa Tanzania katika mwezi mmoja ambao umepita, yani mwezi wa 10, wamechimba takriban visima 10 katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Sasa kwa tatizo hili ambalo lipo kwa sasa, wao kama wadau wana lipi la kutuambia? Assalamu alaikum warahmatullahi Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan.
Vipi hali ya Tanzania tangu umefika mpaka hivi sasa, waisikiaje Sheikh?
Alhamdulillah, nipo takriban miezi miwili hivi sasa, nikiwa ni katika mikoa kadhaa nimetembea, alhamdulillah.
Na umeonaje? Maana kulikuwa na safari ya Tanga, umeenda Pemba, umerudi umeenda Unguja. Vipi hali ya Tanzania kwa ujumla katika maeneo haya ambayo umeyatembelea Sheikh?
Na tumekwenda Tanga, tumekwenda Morogoro, Chalinze, Umasaini huko, Dar es Salaam, Bagamoyo, na tumefika Pemba na Unguja. Kwa ujumla alhamdulillah, mikoa yote iko vizuri na iko kwenye salama na amani.
Sasa kuna hili ambalo limefika ukiwepo hapa hapa Tanzania, na kama nyinyi wadau wakubwa wa maendeleo, tukisemea katika nchi ya Tanzania, tatizo la maji limekuwa mwiba mchungu katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Nyinyi kama wadau mmechimba visima 10 katika mwezi ambao umepita hapo, mwezi wa 10 ambao leo hii tunaanza mwezi wa 11. Sasa katika tatizo hili mna lipi ambalo mnaweza mkalichangia ili mradi kuweza kutatua walau tatizo hili la ukosefu wa maji?
Tatizo la maji ni tatizo la jamii, na ni kweli kuna tatizo kubwa kama walivyosema, na kwa mujibu wa ripoti ya serikali kwamba kuanzia tarehe 29 kutakuwa kuna mgao wa maji kwa awamu. Ina maana kwamba baadhi ya watu watapata maji na baadhi ya watu hawatopata maji kwa wakati ule ule mmoja. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kufikiria sana, na vile vile kuna tatizo la umeme kwa mara kwa mara kukatika. Vile vile inabidi kwamba kama tunataka kufanya kuchimba visima, basi tuchimbe visima vya manual pump, kwa sababu manual pump haihitaji umeme na unaweza kutumia maji wakati wote ule.
Sasa tuje katika hili la tayari tushaona mshafanya kwa Dar es Salaam na mkoa wa na wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani. Kuna matarajio yote ya kuendeleza katika hili?
Naam, kweli katika mkoa wa Pwani na Dar es Salaam katika mwezi huu uliopita tumechimba visima 10, na kwa hili tatizo ambalo limejitokeza tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuchimbe zaidi ya visima 10 vingine inshallah. Ili tunaomba tu wapenda kheri ambao mnashirikiana nasi, tujitahidini tuchimbe visima, kwa sababu maji ni moja katika sadaka kubwa ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameihusia. Kwa hiyo naona kwa ndugu zetu wanahitajia maji kwa wakati huu, basi ni wakati ambao wa kusimama nao ili wakapata maji. Wakikosa maji tujue kwamba sio athari tu ya kwa binadamu, bali ni athari vile vile mpaka kwa wanyama na viumbe vyote ambavyo vilivyokuwa hai.
Kwa hiyo wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani watarajie hivi soon utaratibu utafanyika kwa ajili ya hilo.
Inshallah tunatarajia inshallah kuchimba vingine, na natarajia kwamba kesho huenda tukafungua kisima kimoja, na Allah akijalia basi baada ya hapo tutaendelea kuchimba vingine 10 biidhnillah alkarim.
Mashallah, kama ambavyo tumemsikia rais wa taasisi ya Al-Wadud akisema hivi punde kuna mkakati madhubuti ambao taasisi ya Al-Wadud inaenda kuifanya kwa ajili ya uchimbaji wa visima manual ambavyo vitawasaidia wananchi wa maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani ambao wana ukosefu mkubwa wa maji.
Mpaka hapa mimi sina la ziada. Jina langu ni Ramadhan Jande na anayeniongoza ni Muhammad Khan.